لا تفطرن ولا تصم حتى يرى شخص الهلال من الورى اثنان متثبتان على الذي يريانه، حران في نقليهما ثقتان. لا تقصدن ليوم شك عامدا فتصومه وتقول من رمضان.
Masimulizi ya Kureyb. Kureyb amefanya nini? Katika hadithi katika Sahih Muslim, Sahih Imam Muslim, anaelezea kwamba Ummul Fadl radhiyallahu ta'ala anha alimtuma Kureyb kwenda mji wa Sham. Nataka mfahamu kwamba huko Sham ndio ilikuwa makao makuu ya serikali au dola ya Kiislamu, al-Khilafa ya Kiislamu ambayo ilikuwa iko chini ya Muawiya bin Abi Sufyan. Makao makuu yake yalikuwa ni katika nchi ya Sham au miji ya Sham, bil khusus Dimashq. Kwa Kiarabu wanaita Dimashq. Nini maana Dimashq? Damascus. Alikwenda kule Kureyb. Watu wa Shamu ambao ndio makao makuu ya nchi, wao waliuona mwezi mwandamo usiku wa kuamkia Ijumaa, kama hivi leo Alhamisi kuamkia Ijumaa, waliuona mwezi mwandamo, wakaanza kufunga siku ya Ijumaa. Wakati watu wa Madina, ambapo ndipo alipokuwa Abdullah ibn Abbas, waliuona Lailatu Sabt, usiku wa kuamkia Jumamosi. Kwa hiyo wakaanza kufunga siku ya Jumamosi. Aliporudi Kureyb kutoka Sham akafika Madina pale, alipokutana na Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, na hali ya kuwa Ramadhani inakwenda mwisho mwisho, walipokutana akamuuliza, baada ya mingine iliyopita, kini hadithi inaeleza au kisa kinaeleza kwamba walipokutana akamuuliza, mata raaitumul hilala, lini mliuona mwezi mwandamo? Kureyb akajibu, watu wa Sham au tumeuona mwezi mwandamo Lailatul Jumua, usiku wa kuamkia Ijumaa. Watu wameuona wakafunga, na amefunga Muawiya radhiyallahu anhu. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma akamwambia Kureyb, lakini sisi tumeuona usiku wa Jumamosi, kwa hiyo hatutaacha sisi kuendelea kufunga, sisi tutaendelea kufunga mpaka tuuone au tukamilishe siku 30. Kureyb akamuuliza, awala taktafi bi ru'yati Muawiyata wa siyami, kwani wewe Ibn Abbas hutosheki na kuuona huu mwezi Muawiya, kuwa Muawiya ameuona mwezi huu ambaye ndiye kiongozi wetu sisi, na kufunga kwamba yeye amefunga na kufunga kwake? Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma akasema la. Hapa watu katika mijadala hii ya mambo ya mwezi ukifuatilia tangu zamani wakawa wanachuana hapa. Hao jamaa wa Ansari Sunna wakawa wameshikilia kwamba la, kwa maana la natosheka. Wengine wanasema la, sitosheki. Kila mmoja akaitafsiri la anavyojua yeye. Lakini kwa ufupi jamaa zetu walikuwa wamekwenda siko. Hapa la ina maana kwamba sitosheki. Na ndio ukiangalia utaratibu na mweko wa lugha ya Kiarabu haiwezi kuwa la natosheka. Sitosheki mimi, sijatosheka. Hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, na kama hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo aliposema na kama hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, pakazua mijadala mingi katika vitabu vya ilmu. Vipi alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wengine wasema ametuamrisha kwa maana natosheka, na hivi kutosheka ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakatafsiri hivyo.
Wale wanaosema kwamba sitosheki na hivi kutokutosheka ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nimeipa nguvu hii kauli ya pili ambayo watu wanaosema, ambao ndio kwa umu mwenye miji yetu, ni kwamba ni kauli imeshikwa na ahlul bid'ah wal ahwa. Hawa katika usawa kwenye kauli hii katika kuitafsiri, kwa sababu ndivyo ilivyoshereheshwa na ahlul ilm wote. Ukirejea shuruhati za ilmu zote, hakuna anayesema kama wanavyosema hawa jamaa zetu, jamaa wa Ansar. Hakuna anayesema hivyo. Wao tu wameamua kufikiria wakasema namna hiyo. Sasa alhaqu yuqal, kama tutafuta ushindi na sisi tungeegemea upande huu tukaminyana hapa hapa kwamba Ibn Abbas ametosheka, alafu ubishi ukawa endelea tu. Lakini hatuko katika swala la ubishi tu, hata kuielezea haki ni ipi kwa mujibu wa dalili zake. Na siku zote mtu anatakiwa usimame katika msimamo huu, usitafute kitu cha kukuunga mkono wewe, hata kama ni dhaifu ukakiegemea, hata siku moja usifanye, utafeli katika jambo lako, hutabarikiwa katika da'wa yako na elimu yako. Lile la haki liseme, hiyo ndio sawa. Kwa hiyo Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma hakutosheka. Suala la kwamba hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam limeleta mzozo katika vitabu vya ilmu. Ash-Shawkani ameeleza na wengineo wakaleta maelezo mengi kabisa, kwa sababu katika watu waliozungumza masala ya mwezi kwa upana ni Shawkani, miongoni mwa hao ni Ash-Shawkani, na ameandika kitabu maalum hasa kuhusu masala ya ikhtilafu al-matali, na ndio maana kila mara namtaja. Wengine wakasema muradi pale, kwa nini Ibn Abbas alikataa kusema? Kwa sababu ni khabarul wahid, ni habari ya mtu mmoja tu, kwa hiyo hakuweza kuikubali. Na kuandama Ramadhani, kuandama mwezi wa mfunguo mosi kuingia katika Idi hakuthibiti isipokuwa kwa ushahidi wa watu wawili, lakini si kauli yenye nguvu. Pia wakasema kwamba ni jitihadi tu ya Ibn Abbas, wal hujjatu fil marfu'i, ni jitihadi ya Ibn Abbas tu, hoja iko katika hadithi marufuu. Kwa hiyo hadithi marufuu iko sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, na hii ni khitabun amun li jamii almuslimin. Kwa hiyo hujja iko hapa, si kwenye jitihadi ya Ibn Abbas. Lakini Ibn Abbas si jitihadi yake pale, kwa sababu hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni sigha lenye kuonyesha kwamba hadithi marufuu. Kauli ya sahaba akisema mina sunnati kadha au umirna bikadha ni marufuu hukman. Hivi ndivyo wanavyoeleza watu wa hadithi. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala masala haya ameelezea. Nitasoma baadhi ya sehemu katika maelezo yake juu ya kipengele hiki kwenye kitabu chake Tamamul Minna. Nimekuja nacho kwa sababu kauli kama hiyo pia ametanguliwa naye na baadhi ya wanaochuoni. Tamamul Minna fi ta'liq ala fiqh sunna. Sasa wale wanaosema kwamba hakutosheka kwa sababu hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiwauliza ametuamrisha vipi sisi? Kwamba kila watu wa mji wafunge na mwezi wao. Kila watu wa mji wafunge na mwezi wao. Nini maana ya mji? Mbeya ni mji, Iringa ni mji, Songea ni mji, sawa? Moshi ni mji, Arusha ni mji, Tanga ni mji, Dar es Salaam ni mji. Mnakusudia nini kila watu wa mji wafunge na mwezi wao? Ndio maana hii, kwa sababu mtawala ni mmoja, pesa moja, umla yao ni moja, na mtawala mmoja Muawiya. Na kutoka Madina mpaka kufika Sham, Dimashq, tukisema ni kilomita nyingi basi ni 1000. Lakini mtawala ni huyu mmoja, nchi ni hii moja, iko chini ya Muawiya bin Abi Sufyan. Je, twende na msimamo huu tuwaambie watu wa Bagamoyo fungeni na mwezi wenu, na watu wa Maswa fungeni na mwezi wenu, Bariadi huko nyinyi kuwe na mwezi wenu. Lakini sasa rais mmoja, mufti mmoja, kadhi mmoja, basi kila watu wa mji na mwezi wao. Mbona kule Shamu na Hijazi kiongozi mmoja na kila watu walikuwa na mwezi wao?
Na Ibn Abbas sema hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mnanielewa anachokisema? Kwa hiyo watu wanatakiwa waijadili nukta hii kwamba kitu gani kilichomzuia Abdullah ibn Abbas aeleze kwamba hakukubaliana na mwezi ule, kwamba hata ufanyie kazi mwezi ule mpaka watakapouona mwezi wao Madina au watakapokamilisha siku 30. Kitu gani? Ni umbali wa masafa, ikhtilafu za mapale, utofauti wa miji, utofauti wa tawala? La, kwa sababu haya yote ukiyaleta utakuta tunajikanganya sisi wenyewe huku, kuna mkanganyiko na hakuna sababu yoyote. Kwa mfano kuna kwa kamati ya mwezi sasa, na nyinyi mwazingatie kila watu wa mji na mwezi wao, eti mwakaa kwenye kamati ya mwezi mwasubiri simu, watu wapige simu, vipi huko? Huko bado. Yuko wapi huyo? Katavi pengine. Wao na mwezi wao, sisi tusiwaulize. Twapiga simu Komoro, vipi mufti huko? Mwezi umeuona? Sisi bado. Kwa nini tusitafute mwezi kule? Kwa sababu hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa mujibu wa tafsiri yenu. Lakini nataka mfahamu kwamba Madina na Sham ni nchi hii, wakati huo ni nchi moja. Nikisema nchi moja kwa maana iko chini ya kiongozi mmoja, umla yao ni moja. Gavana aliyeko Madina amewekwa na huyo Muawiya radhiallahu ta'ala anhu, ndiye aliyemweka pale, ndio kiongozi wa watu wa Madina. Hivyo hivyo Iraqi na sehemu nyingine. Lakini Ibn Abbas akasema hakadha amarana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa msikilizeni Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala anavyosema. Sisemi au simnukuu kwa sababu ni Sheikh Al-Albani, la, nanukuu kwa sababu ameleta hujja, na pengine alitangulia akatangulia akatangulia akaleta maneno yasiyafikiane na dalili, aliyekuja baadaye akaafiki katika dalili. Ile jambo linafahamika katika vitabu vya ilmu. Sasa anasema wala'alla al-aqwa, na huenda ikawa iliyokuwa na nguvu zaidi, an yuqala, ni kusemwa, inna hadith ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hakika ile hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, warada fi man sama ala ru'yati baladihi, imekuja kumuhusu yule aliyefunga kwa kuuona mwezi wa mji wake, kwa kuonekana mwezi wa mji wake. Thumma balaghahu fi athnai ramadana annahum ra'aw alhilala fi baladin akhar qablahu biyawmin, kisha ikamfikia yeye habari katikati ya Ramadhani kwamba hao wametoa miji mingine wameuona mwezi muandamo katika huo mji mwingine kabla ya mji huo kwa siku moja. Yani uko katikati ya Ramadhani, tuko Ramadhani ya 15, mtu akwambia baba, jua leo mko Ramadhani ya ngapi? Tuko Ramadhani ya 6 leo. Basi kule Mali Timbuktu watu waliuona mwezi kabla ya hapo, na leo ni Ramadhani ya 7. Unanielewa? Senegal watu waliuona mwezi kabla ya hapa Tanzania kwa siku moja. Leo wako Ramadhani ya 7, nyinyi mko Ramadhani ya 6, tabidi mlipe. La, hakadha amarana Rasulullah. Sisi tutaendelea kufunga mpaka tuone tukamilishe 30. Na hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anasema hii dalili hii inamuhusu yule ambaye amefunga kwa kuona mwezi wa mji wake, kisha ikamfikia yeye taarifa katikati ya Ramadhani kwamba watu wa miji mingine wameuona mwezi kabla yao kwa siku moja. Fa fi hadhihi alhala yastamiru fi siyami ma'a ahli baladihi hatta yukammilu 30. Katika hali kama hii ataendelea na kufunga pamoja na watu wa mjini kwake Mpaka wakamilishe siku 30, au yarau hilalahum, au wauone muandamo wao. Wabidhalika yazulu alishkalu, na kwa hilo au kwa kufanya hivyo itaondoka ishkali. Hivi ndivyo inavyofahamika hadithi ya Kureyb, lakini haina maana kwamba kila mji utafunga na mwezi wake. Kama ikiwa ni hivyo, basi sisi tunavyofanya hatuifanyii kazi hadithi ya Kureyb. Ilitakiwa kama wewe uko Dodoma au uko Dar es Salaam, usichukue habari za mwezi wa watu walioko Mtwara, usichukue wala usiulize hizo habari, wala usichukue habari za watu wa mji mwingine. Sikwambii Kenya au Uganda au Rwanda au Burundi au Komoro au wapi. Umeelewana? Kwa hiyo hadithi ya Ibn Abbas haiwaungi mkono kwa katika huu mzozo tunaozungumzia kabisa. Na kama yawaunga mkono, Abu Idi atakuja kujibu hapa maswali haya yote niliyoyauliza, kama kila watu wa mji na mwezi wao. Je, watu wa Tabora hawatafunga na mwezi wa watu wa Dar es Salaam? Ndio hivyo, hawaambieni watu huku mwezi ukitangazwa, hata ukitangazwa na BAKWATA, msikubali, kila watu na mwezi wao. Waambieni ndio hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mbona hili alifanyiwi kazi? Wajua hii ni nchi moja, ndio ile kule sasa pia ni nchi moja, mtawala huyu mmoja, Muawiya ibn Abi Sufyana. Haya, baada ya kuieleza haya na sisi kufahamu kwamba hoja hii ya watu wanaosema kila watu wa miji na mwezi wao ni hoja iko tangu zamani, yani kwa kuzingatia matlai, lakini hivi sasa kwa wenye kuidandia hawaifanyii kazi, wanaoishikilia ambao sisi tutapishana nao katika mitazamo hii hawaifanyii kazi, kwa sababu hawaachi watu kila miji na mwezi wao, kwa sababu ikhtilafu za matlai zinatokea. Wanasema watu wa falaki wa zama hizi kwa umbali, miji iliyo umbali wa maili 500, na ndani ya nchi yetu hii kuna miji mingi iko umbali wa zaidi ya maili hizo 500. Tunasema maili 500 ni sawa sawa na kilomita 800. Maili 500 ni sawa na kilomita 800.